Baba ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu Baba ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Ni wewe
kama wewe,
kama wewe, wewe ndiwe Mungu wetu,
pekee, Mungu wetu, hakuna
hakuna mwingine
kama
kama wewe,
ndiwe,
wewe ndiwe Mungu wetu.
Mungu wetu, Utukufu na heshima vina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu, utukufu na heshima
Na heshima
vina wewe,
vina wewe
Mungu,
Mungu,
wastahili
wastahili
kusifiwa,
kusifiwa
wewe Mungu, Mungu, wastahili,
wastahili
kusifiwa,
kusifiwa
Mungu, Mungu wetu, hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapolia ni mwema,
Yes.
Tunapocheka ni mwema, tunapopanda ni mwema,
Yes.
tunapovuna ni mwema. So wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema, Mungu wa baraka.
Wewe ni mwema, mwema,
Mwema,
Na mtazamaji wetu wa NYTV, kama jinsi ambavyo nimekuahidi ya kwamba tutaendelea kukuhabarisha wewe mfuatiliaji wetu mzuri wa chaneli yetu pendwa ya NYTV.
wewe ni
Na hapa tuko bado tuko hapa nyumbani, na kama unavyoona tayari msafara wa magari kutoka kule hospitalini ndio unawasili hapa nyumbani, na watu ni wengi, ni wengi wamekusanyika kwa wingi kwa ajili ya kuja kumpokea mpendwa wetu, mama yetu kipenzi Mercy Oral Sossy ambaye Bwana amempumzisha. Watu kwa kweli wako na simanzi na majonzi, vilio vimetawala mahali hapa nyumbani. Yote inaonyesha jinsi ambavyo mama huyu watu walimpenda, watu alikuwa na moyo, alikuwa na upendo kwa watu, ndio maana watu wamejitokeza kwa wingi. Na gari ndo inaingia sasa, kama unavyoona gari ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu ndo inaingia mahali hapa, na NYTV iko hapa kuendelea kukujuza wewe mtazamaji wetu ambaye umeendelea kuifuatilia, na nikutaarifu ya kwamba tutakuwa mbashara kesho asubuhi kuanzia saa 1, maana ndipo ibada itakapokuwa inafanyika pale Kijenge Betheri. Itaanza saa 1 na mpaka saa 4 tayari ibada ya kuaga mwili wa mpendwa wetu Mercy Oral Sossy itakuwa ikifanyika mahali pale. Endelea kuifuatilia NYTV kutoka jijini Arusha.
Hata sasa
Tuache mlango wazi hapo katika maaskofu.
Tulipofika wewe Ebeneza, hata sasa
Tuimbe wote wimbo huu pamoja.
Ebeneza, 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 hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Dada yetu Bese. Uko wapi? Mshauri wetu. Mshauri wetu. Dada yetu Bese. Kumbe hapa duniani tunapita. Hapa duniani si mji wetu. Ulitufundisha kusali, ulitufundisha umoja, ulitufundisha upendo. Oh. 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 Tunaomba hiyo, tunaomba stendi, tunaomba stendi.
Inakuja stand.
Nyweni zaidi. Nyweni zaidi.
Shauri. Shauri. Ndio yuko huku. Shauri. Alitufundisha, alituongoza.
Nisaidie Yesu, nishike mkono. Yesu, Yesu nisaidie. Nisaidie, ni kweli.
Nishike mkono, nisaidie, nisaidie Yesu, Yesu nisaidie. Kumbe ni kweli, kumbe ni kweli, nihakikisha Baba ya
Tunaomba utulivu ili tuweze kufanya jambo fupi hapa la kumshukuru Mungu. Tunaomba utulivu, wanafamilia, tunajua lina maumivu, lakini jipe moyo katika Bwana, kwa sababu nafasi yetu si kubwa kama alivyosema. Tunaomba waingie tu wachache. Nimuombe sana baba yetu, baba askofu, naomba viweke viti hapa vya kukaa na watoto wake hapa, ili awe ameketi kuangalia huku wakati jambo linaendelea. Au namketisha huko?
Kuna viti hapa watu waketi, ataketi baba na naomba akae hapa, anaweza kukaa.
Sawa. Basi nimuombe baba askofu aketi pamoja na watoto wake, mama askofu mkuu pamoja na mke wa makamu askofu mkuu, ili tuweze kufanya ili jambo liende kwa haraka. Na wasihi sana wanafamilia, kwa nafasi hii kuwapa pole sana, lakini naomba sana tuwe na utulivu ili tuweze kufanya jambo hili hapa ndani sana na tuweze kutoka. Tunaweza tukapungua mlangoni huku, kuna nafasi za kuketi. Wale wenye umri mkubwa naomba waje huku na waketi.
Kuna viti huku.
Asante sana. Asante sana. Kishakuwa na utulivu sasa ili tuweze kufanya jambo. Tunaamini ni jambo zito lenye maumivu. Jipeni moyo katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jimbo la Arusha Mashariki, mchungaji kiongozi wa kanisa letu zuri la TAG Bethel Christian Center, ambaye ni baba yetu pia sisi wote, mpendwa mama askofu mkuu, wapendwa maaskofu mliopo, mpendwa kamati za majimbo, mpendwa mama makamu wa askofu, makamu askofu mkuu, pamoja na waombolezaji wote kwa ujumla. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwapeni ninyi nyote pole, hasa baba yetu pamoja na wadogo zetu, na kwa tukio kubwa ile ambalo limetupata sisi sote. Lakini wakati huu tunakwenda sasa kufungua kwa maombi na tuweze kupata jambo linalopaswa kuendelea. Kwa heshima kabisa nimlete sasa makamu askofu wa jimbo la Arusha Mashariki ili aweze kumleta mama askofu mkuu aweze kutufungulia hapa kwa maombi.
Yesu asifiwe. Na tujue ya kwamba fariji ni Mungu na yuko hapa. Yuko hapa pamoja nasi. Yeye anaitwa Emmanuel. Maana yake Mungu pamoja nasi. Ni heshima yangu sana kumleta mama yetu, Mama Askofu Mkuu, tuongoze kufungua ibada hii ya kupokea mwili.
Naomba tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, tunakuadhimisha wewe na bado tutabaki kukupenda wewe na bado utabaki kuwa Mungu, kwa sababu mipango yetu iko katika mikono yako. Sema tushukuru kwa kila jambo Bwana. Kila sasa Baba Mungu, tuko mahali hapa Bwana katika nyumba ya Sossy pamoja na Messi ameingia tena mara ya mwisho katika nyumba yake. Tunaomba Baba, tunapoanza Mungu wa mbinguni, Baba mtakatifu, ibada hii ya kuweka huu mwili mahali hapa nyumbani kwake Bwana, Naomba Roho Mtakatifu kaanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Mungu, tunahitaji faraja yako mahali hapa Bwana, na tunahitaji tukuone wewe Mungu ukifariji familia hii, na zaidi Baba ukimfariji askofu wetu Sossy pamoja na watoto wake pamoja na mawifi na mashemeji wote Bwana, pamoja pia na maaskofu na wachungaji wote. Naomba faraja yako ikaendelee mahali hapa tunapoendelea na ibada hii, na kusihi Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana. Karibu MC. Endelea.
Asante sana. Wakati huu tunatamani wanafamilia wangepata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho, lakini ningetamani kabla hawajafanya hivyo walipate neno la faraja la Mungu, neno la kuwatia moyo, neno la kuinua imani yao tena, neno la kutufariji sisi sote, ili kwa neno hilo litufariji na litutie moyo, alafu tupate nafasi ya wanafamilia tu kuangalia mwili huu. Na najua kuaga mwili itakuwa ni kesho, lakini ni vizuri tukatoa nafasi kwa wanafamilia, lakini tufanye hivyo baada ya neno la Mungu kwa kifupi. Kwa hiyo neno la Mungu litatolewa pale nje ambalo sisi wote tutakuwa tunalisikia, na baada ya hapo tutakuja kufungua mwili kwa utaratibu ambao utaelekezwa, na tutatoa heshima zetu za mwisho kwa wanafamilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe sasa utaratibu wa ibada, tunarudi pale nje wengine, alafu tufanye ibada, na baadaye utaratibu wa kuona mwili utafanyika baada ya neno la faraja